Morogoro oye! Viwanda oye! Kwa heshima na taadhima, naomba tuketi na tuwe watulivu, tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Morogoro oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa wamiliki wa kiwanda hiki cha Mahashira, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, na tunashukuru sana kwa sala na dua mnazotuombea. Mheshimiwa mbunge wa hapa, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wananchi wote, bila kuwasahau viongozi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu na watendaji wengine, na ndugu zangu waandishi wa habari. Itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wananchi, kwanza nimefurahi sana kuwa hapa. Nasema nimefurahi kwa sababu wakati wa kuomba kura sikubahatika kupita hapa. Lakini ndugu zangu wananchi wa jimbo hili mlinipa kura nyingi sana bila kuniona. Asanteni sana. Yale yote yaliyoahidiwa na viongozi waliotangulia na yale yote yaliyoelezwa na mbunge wenu mpya kijana Muruguru anayesema mzigo mkubwa mpe Msukuma au Mnyamwezi, na mimi nafurahi mlimpa mzigo mkubwa yeye Mruguru. Ninashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa, lakini nashukuru sana kwa kura nyingi mlizompa mheshimiwa mbunge na kura nyingi mlizowapa waheshimiwa madiwani. Asanteni sana. Ninafahamu changamoto zipo nyingi, na yeye amezungumza kitu kimoja tu. Angefurahi sana barabara ya kutoka hapa kwenda Kisaki, sorry, kule mlimani kule, nakumbuka nilishafika kule na kuna stesheni ya treni ya Tazara. Niliwahi kuteremka pale siku moja wakati mheshimiwa mbunge wa jimbo lingine akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Progress. Mimi nataka niseme hapa, lile barabara ninalifahamu, linapita kwenye maeneo ya watu wengi, na kwa kweli linapita maeneo kwenye mbolea, na ndiyo maana barabara lile linaharibika kila mara. Barabara lile ni muhimu kwa maendeleo ya eneo hili. Nataka niseme ndugu zangu, ombi hili ngoja nilibebe kwa nguvu zote. Mna haki ya kuwa na barabara nzuri, lakini kama watu wamekutendea mema, ni vyema ukarudisha mema kwao. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wa majimbo yote mawili pamoja na wewe mbunge wa jimbo hili, basi nilibebe, muendelee kunikumbusha na muendelee kuwakumbusha mawaziri niliowateua kwa ajili ya barabara hili, ili tujue namna gani tunaweza tukaanza kulishughulikia hata kwa kujenga kwa vipande pande kwa lami. Morogoro oye! Morogoro oye! Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, leo ni siku yangu ya furaha nyingine ambayo mmeweza kunipa heshima kubwa ya kuzindua viwanda vyenu vitatu.
Hiki ni kiwanda kingine cha tatu ambacho kwa siku ya leo nimekuja kukizindua. Ninaishukuru wizara inayohusika na viwanda, lakini nawashukuru pia uongozi wa mkoa na nawashukuru watendaji wote kwa kunipa nafasi na heshima hii kubwa. Tanzania tumetoka mbali na siku zote tumekuwa tukiimba, ndugu zangu, bila kuwa na viwanda hakuna uchumi. Nchi zote duniani kitu cha kwanza ambacho zinapigania ni kuwa na viwanda kwa ajili ya kutengeneza ajira. Na viwanda ndiyo sehemu pekee inayotengeneza ajira za Watanzania. Baba wa Taifa alipopata nchi hii alitufanyia mambo mengi, lakini makubwa mengine ambayo ameacha historia katika nchi yetu ni kuanzisha viwanda vingi ambavyo vilisaidia sana uchumi wa nchi yetu. Kila mmoja ana historia ya sehemu viwanda vilivyojengwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ni bahati mbaya sana baadhi ya viwanda sasa hivi havifanyi kazi. Nilipoingia katika awamu ya tano chini ya uongozi wa chama changu cha Mapinduzi na ilani zote mbili, tuliamua tuhakikishe sasa viwanda tunavijenga vya kutosha. Viwanda ambavyo vitashughulikia mali ghafi zinazotengenezwa hapa nchini. Tuliamua kwamba ni lazima tulifanye kwa vitendo, tusifanye kwa maneno tu kwa sababu tumechelewa. Na mimi nafikiri matokeo yameanza kuonekana. Hadi leo tunapozungumza, katika kipindi chote cha miaka mitano tumejenga viwanda vipya 8,477, na mkoa wa Pwani ndio unaongoza kwa kuwa na viwanda vingi. Na ninyi Morogoro mmeanza vizuri. Hakuna mtu alitegemea kiwanda kikubwa kama hiki kijengwe vijijini. Siku zote tumezoea kuona viwanda vikiwa mjini. Hapa hadi Morogoro mjini ni kilomita kadhaa. Ukiangalia kule unaona mlima wa kijani, ukiangalia pembeni unaona mazao mbalimbali, naona mpaka maembe pale. Lakini kiwanda kimetulia hapa. Wakati kiwanda hiki kinajengwa, wapo wengine walifikiri ni stesheni ya SGR, kwamba reli ya mwendo kasi hiki ni kituo, kwa sababu hawakutegemea jengo kubwa la mabilioni ya fedha linajengwa hapa. Hongereni sana wana Morogoro vijijini. Na ndiyo maana kwa namna ya pekee nawapongeza sana wamiliki kampuni hii ya Mahashira, na bahati nzuri chairman yuko hapa na watendaji wote, kwa kuiamini Tanzania na kujua ni Matanzania ndio mahali pazuri pa kuwekeza viwanda, wakaja kuwekeza hapa. Na ninakushukuru sana uongozi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini niushukuru pia uongozi wa mkoa wa Morogoro kwa kuweza kuwapatia ardhi na kujenga kiwanda kama hiki. Wale wote waliohusika, hongereni sana. Huu ni mwanzo mzuri ndugu zangu. Mazao yatakayokuwa yanachakatwa humu, mazao ya aina mbalimbali. Waruguru wanasema kuadd value. Waruguru oye! Haya mazao sasa yanaweza yakatoka hapa yakaenda moja kwa moja mahali popote nchi yoyote duniani, na gharama yake ikawa juu. Kwa hiyo tutakuwa tumepata fedha za kigeni, lakini pili tutakuwa tumetengeneza ajira, ajira za watu wanaoshughulika hapa, Lakini ajira nyingine ni ya wakulima. Ajira nyingine ni ya wakulima ambao sasa mazao yao yaliyokuwa yanakosa soko yana soko hapa. Na mwekezaji ameeleza pia kwamba atakuwa anaingia contract na wakulima na anataka wafike mpaka karibu 40,000. Hii ndiyo uchumi wa kisasa. Huu ndio uchumi wa kisasa. Ninakumbuka wakati nasoma shule ya msingi palikuwa na kitabu, sikukumbuki vizuri, lakini kilikuwa na mashairi kinazungumza, kaja baba mmoja kutoka safari ya mbali akataka na shauri, na yule baba sijui alikuwa anaumwa, watoto wake wakataka mali. Yule baba akawaambia, kama mnataka mali mtaipata shambani. Sasa shamba letu ambalo Watanzania wanalitegemea zaidi ya 70% ni shamba la kilimo. Kule ndio kuna ajira ambayo ni permanent. Lakini ajira ile haiwezi kawa na maana kama hatuna viwanda kama hivi. Viwanda kama hivi ndio vinakuwa viunganishi vya uchumi wa kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Chairman wa Mahashire Agro Processing Industry ya hapa Morogoro, I really congratulate you for this big job you have done it here. This is a very good start. Na amezungumza anataka aingie pia kwenye biashara ya cement, ya sukari. The room is open. Kwa sababu bado tuna gap ya sukari katika nchi yetu. Na saa nyingine wawekezaji tulionao wanatuchezea. Wanakuja wanasema wataongeza, watapanua na hawapanui. Hawapanui mashamba. Nenye watu wa Kaguru bana na Waruguru mna mambo. Kwa hiyo tunataka kama wanataka kuingia kwenye uwekezaji wa sukari waje, kwa sababu tuna maeneo mengi pia ambayo yanaweza yakatumika katika kuongeza sukari. Nchi hii haijafikia mahali kila kitu mnaagiza kutoka nje. Mkipata upungufu wa sukari mnaagiza kutoka nje, na saa nyingine mnaletewa product ya ajabu. Mkitaka mafuta nayo tuna upungufu almost karibu 40%. Alizeti zipo, karanga zipo, pamba ipo. Ni lazima tujipange vizuri. Na ndiyo maana wito wangu kwa Wizara ya Biashara na Viwanda pamoja na Wizara ya Kilimo na wizara zingine zote zinazohusika zishirikiane katika kupromoti ujenzi wa viwanda na kuwaleta wawekezaji wa kutosha. Na niwaombe Watanzania, kuwekeza hakuhitaji mabilioni ya fedha. Hata ukiwa huna pesa bado unaweza ukawekeza ukajenga kiwanda kama hiki. Tuna mabenki yetu. Nimefurahi kumuona mkurugenzi wa benki ya kilimo, ambapo kuna fedha zimewekwa kule kwa ajili ya kuwakopesha watu, wakulima na wafugaji na wavuvi. Tuzitumie hizi benki pia katika kuanzisha viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati na viwanda vikubwa. Msiogope kuanzisha viwanda.
Kwamba ukianzisha kiwanda unaitwa fisadi. Uwe mfanyakazi, uwe mbunge, uwe diwani, uwe shehe, uwe askofu, anzisheni viwanda. Nitafurahi siku moja Baba Askofu Mkude anialike kuja kufungua kiwanda. Anapiga ishara ya msalaba mle na watu wanafanya kazi, nchi inapata pesa. Ni lazima mawazo yetu sasa hivi Watanzania wote kwa pamoja tuyapeleke katika kutengeneza pesa. Mambo ya kujenga viwanda hivi sio ya serikali. Watu binafsi ndiyo nafasi zenu. Nitafurahi siku moja chama changu cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM au katibu wa CCM ananialika kuja kufungua kiwanda kilichojengwa cha Chama cha Mapinduzi na kikaandikwa CCM Processing Industry au namna gani. Nitafurahi kiongozi wa Chadema au ACT Wazalendo au CUF anakuja kunialika kuja kufungua kiwanda ambacho ni cha chama chao. Haya ndiyo maendeleo, na maendeleo hayana chama. Nitafurahi shehe aje anikaribishe siku moja kuja kufungua msikiti, lakini pembeni hapo kuna kiwanda cha kutengeneza maji ya kunywa. Huu ndio uwe mwelekeo, ndugu zangu. Ibada iende na uwekezaji. Tutachelewa sana nchi yetu. Nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati. Ni lazima twende kweli kwenye uchumi wa kati. Na ndiyo maana nasema kwa dhati nimefurahi sana huyu mwekezaji. Sana. Huwezi ukaamini kama eneo hili panaweza pakawa na kiwanda kikubwa hiki cha mabilioni. Asante sana, asante sana chairman, asante sana wawekezaji. Kiwanda hiki sasa kitatoa ajira kwa wananchi wa jimbo hili. Kazi yetu sasa serikali ni kuhakikisha kiwanda hiki kinaendelea na kizae viwanda vingine vingi. Tutahakikisha masuala ya umeme yanapatikana. Na ndiyo maana tulieleza kwamba katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme katika vijiji 10,000 Tanzania nzima. Vimebaki vijiji 2,500 Tanzania nzima. Tumalize kila kijiji kiwe na umeme. Nataka kuwahakikishia hata katika jimbo hili, hata katika mkoa huu, vijiji vyote vilivyobaki ambavyo havijapata umeme katika kipindi cha miaka hii 5 ya uongozi wangu na uongozi wa waheshimiwa wabunge na madiwani, tutapeleka umeme kila kijiji, kwa sababu umeme nao ni maendeleo. Ninafahamu kuna changamoto ya maji. Ninafahamu kuna changamoto ya hiyo barabara ambayo nimesema nimeibeba mwenyewe tuishughulikie, kwa sababu imezungumzwa mno barabara hiyo sana. Imezungumzwa na aliyekuwa waziri, naibu waziri wangu Mwenegoha, sifahamu iji yuko wapi siku hizi. Ikazungumzwa na Mheshimiwa Korogelesi. Sasa inazungumzwa na mtu anaitwa Kabutare nini? Anaitwa nani? Babu Tare. Wakati bado kijana kabisa, lakini anajiita Babu Tare. Utakosa wanawake wewe, unajiita babu. Na ndiyo maana nimesema na mimi hili nilibebe. Na hili naahidi kwa dhati, tutaanza barabara hili na kilomita ngapi? Ina kilomita ngapi? 78. Angalau tutaanza hata kwa nusu. Serikali hii ni tajiri bana, hatuwezi tukashindwa hata kutangaza tenda hata ya nusu kilomita. Tena nitamke, nataka tutangaze angalau kilomita 40 kuanza kujenga kwa kiwango cha lami, kwa heshima ya jimbo hili. Kwa hiyo watendaji wangu wajiandae, wanaweza wakaanza kujenga kwa design and construct method. Kilomita 40 hatuwezi tukashindwa.
Kwa hiyo naahidi hapa hapa, mlinipa mzigo na mimi mzigo na uanza kuanzia leo. Morogoro oye! Morogoro safi! Morogoro oye! Ndugu zangu wananchi wa Morogoro na wananchi wa jimbo hili, nimekuwa katika jimbo hili na nimekuwa katika mkoa huu kuanzia jana. Nimefurahi, nimepata makaribisho mazuri. Na niseme nimelala vizuri kuanzia jana. Na nimefurahi sana katika mkoa huu. Najua nitakuja tena. Ninajua kuna maeneo mbalimbali ya Ifakara, Malinyi na eneo lingine ambako nako lazima nifike. Kwa sababu mimi nina nia tofauti special kwa ajili ya mkoa huu. Kwa sababu ninajua mkoa huu ni mkoa wa kimkakati katika maendeleo ya nchi hii. Napenda niwathibitishie ndugu zangu, tuko pamoja. Ninawashukuru sana viongozi wa dini, sana sana sana. Endeleeni kuliombea taifa hili. Hata mafanikio ya uchumi huu ambao unapatikana ni kwa sababu ya dua na sala zenu. Msichoke. Msichoke. Endeleeni pia kuiombea amani nchi hii. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo. Pasingekuwa na amani katika nchi hii, hawa wasingekuja kuwekeza hapa. Wanakuja kwa sababu wanajua watakuwa na amani. Wana amani na hata na vifaa vyao. Endeleeni kuliweka taifa hili katika mikono ya Mwenyezi Mungu ili amani ikaendelee kutawala. Ndugu zangu wananchi wa jimbo hili, ninawaomba sana muendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa mbunge Babu Tale. Ni mbunge kijana, lakini ni mbunge mwenye direction. Toeni ushirikiano kwake. Na ndiyo maana amekuwa mjanja sana hapa. Hakuomba mengi. Amenibana kwenye msumari sehemu moja, basi ikabidi nikubali. Najua nikija siku nyingine ataniomba lingine. Huo ndio ujanja. Nimeshindwa namna ya kukataa, kwa sababu nakumbuka kijana huyu wakati anajiandaa kuja kugombea alimpoteza mke wake, lakini bado hakukata tamaa, akaja kugombea. Sifahamu sasa hivi kama ameshaoa, lakini kama hajaoa, Wasukuma wako weke, achana na Wakaguru, njoo chukue Wasukuma. Nasema uongo ndugu zangu? Wasukuma hawapo hapa. Mlioa Wasukuma henaha. Mheshimiwa Babu Tale, umeshasikia. Kama ni mzigo mkubwa mpe Msukuma au Mnyamwezi, wako hapa wa kuwapa mizigo mikubwa. Lakini nashukuru pia kwa Mheshimiwa Karogolesi. Inawezekana wengine wengi hamjui. Mimi huyo namfahamu. Wakati wa michakato ya kutafuta marais ndani ya Chama cha Mapinduzi miaka 5 iliyopita, huyu jamaa ameshawahi kunifuata karibu mara mbili. Akanambia, bwana, ungegombea urais. Nilimjibu, kagombee wewe. Kwa sababu nilijua inawezekana ananitega apeleke maneno huko. Lakini akawa anang'ang'ania. Siku moja akazungumza hadharani. Mimi nilikaa kimya kwa sababu kazi hizi sio za kukimbilia. Zina mateso makubwa.
Lakini angalau katika watu niliokuwa na waona wanazungumza kwa dhati bila unafiki, alikuwa ni Mheshimiwa Karagolesi. Kwa hiyo leo baada ya miaka 5, huu ni mwaka wa 6, ninakushukuru kwamba ulikuwa unaniombea katika maneno yako. Usifikiri nimesahau. Ninakumbuka sana. Ninakumbuka hata siku moja tukiwa kwenye safari ukaanza kumueleza Mheshimiwa Kikwete. Mimi nikanyamaza nikajifanya sisikii chochote. Na huo ndio ukweli, kwa sababu uongozi saa nyingine hautafutwi. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu inavyopanga. Mungu ndiye anapanga, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba kazi ni ngumu. Ni kazi ngumu. Na hasa unapojaribu kupanga hivi, wenzako hawapangi hivyo. Jana nilikuwa kwenye soko la Kingaru, na Kingaru leo yuko hapa mwenyewe. Hongera sana Chief. Kaa tu baba. Niliamua hilo jina, niliite hilo soko, ili watu wa Morogoro msipoteze historia ya Chief Kingaru, kwa sababu amefanya makubwa katika nchi hii. Ni bahati mbaya sisi wa Tanzania hatutaki kuandika historia za watu wetu walivyofanya kazi. Lakini mji wa Morogoro huwezi ukaugawanya au ukautenganisha na ukoo wa Chifu Kingaru. Kaka yake na huyu mimi nilimfahamu, nilienda mpaka Kinore kabla hata sijagombea nikiwa waziri wa ujenzi. Nikaelewa kwa jinsi alivyokuwa anashiriki kuutunza mji wa Morogoro hasa katika masuala ya mazingira. Nikapata historia ya kweli ya Kingaru kuanzia yule wa kwanza alikuwa jiji mtoto wa nani, na ninaambiwa Wakaguru na Waruguru wao utawala hufata mwanamke sio mwanaume kama sisi Wasukuma. Wanawake wana power kuliko wanaume. Sijui kwa nini mliamua hivyo Waruguru, sifahamu. Nitakuja kuuliza siku nyingine. Na ndiyo maana nikaona ili historia ya Morogoro iendelee kubaki, goja tumpe jina huyu baba, kwa sababu mji wa Morogoro umeanza kuwa halmashauri kuanzia mwaka 1929 kabla ya halmashauri ya Dar es Salaam kuundwa. Morogoro ilikuwepo. Morogoro ni lazima isimame kama strategic point ya maendeleo kwa nchi hii. Na ndiyo maana ninawaomba sana wana Morogoro, simamieni imara kujenga uchumi. Wawekezaji hawa wanaokuja na wale wengine watakaokuja, shirikianeni nao, na ninyi muanzishe maviwanda mengi, mtafanikiwa. Chifu Kingaru aliwapinga wakoloni, akasimama imara. Wakati wa vita vyao walikuwa wanavaa majani ya miti kujikamafreji, uone ni mti kumbe ana mkuki mle ndani. Walifanya hivyo kwa ajili ya kuijenga Morogoro. Walifanikiwa. Jamali ambaye alikuwa mbunge wa kwanza hapa alipafanya Morogoro kuwa senta ya viwanda enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Ni lazima tuirudishe hiyo historia ya Morogoro ya wakina Jamali, ili vijana wetu hawa wapate ajira. Ndio maana namshukuru sana huyu mwekezaji.
Na ningeomba aanze kiwanda kingine. Kwa nini tuhangaike kutafuta maeneo ya kuanzisha kiwanda cha sukari wakati maeneo ya Morogoro tunaweza tukaanzisha kiwanda kingine? Tumewapa watu wengine maeneo makubwa wala hawayatumii. Wakulima wa miwa, outgrowers kule Kilombero, miwa yao inaharibika, haichukuliwi na kiwandani. Sasa huyu ajenge tu kiwanda, angalau aanze hata kuchukua outgrowers. Wale waliopo wengine wafe wenyewe huko huko. Na hili hamuwezi mkashindwa ninyi viongozi. Kama anataka kuanzisha kiwanda, maeneo yapo, outgrowers wapo, ajenge aanze kuchukua wa outgrowers, halafu mnamwandalia shamba. Watu watapata ajira na watu wenye miwa yao watapata mali pa kuuza. Tanzania tutapata sukari badala ya kuagiza sukari kutoka nchi za mbali ambazo zina quality mbaya. Huo ndio uwe mwelekeo. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikiimba kwa uchungu, watendaji wangu wanielewe. Saa nyingine wanaonichelewesha ni watendaji wangu ndani ya serikali. Maneno ni mengi kuliko vitendo. Na saa nyingine mambo ni madogo, hawataki kuamua. Sasa ninaomba chama changu muwasaidie. Muwasaidie kuwasukuma hawa watendaji. Kiwanda kinachechemea, hawataki kuchukua hatua. Mtu anakuja mwekezaji anaanza kuzungushwa tu mpaka ahonge. Kwani umekuwa mwanamke wa kuhongwa? Ni lazima viongozi wangu na hasa hii Wizara ya Viwanda, badilikeni, mpeleke mambo kwa spidi. Wizara ya Uwekezaji, pelekeni mambo kwa spidi. Wizara zingine zote mambo nataka yaende. Na atakaye nichelewesha, watendaji wangu msinilaumu. Tena nitafukuza vizuri sana bila kuangalia nyuma, kwa sababu viongozi wa dini wataendelea kuniombea. Watu wanataka matokeo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa hapa, ninawashukuru tena. Wawekezaji ninawashukuru, nimeziona product. Waendelee kuuza bidhaa zao na bidhaa zao ziwe na nembo ya Tanzania, na hiki ndicho tunakitaka, kwa sababu tutakuwa tunaitangaza nchi yetu pia. Ninawashukuru uongozi wa mkoa, nawashukuru viongozi wangu wa chama, ninawashukuru wananchi wote na madiwani wa chama changu cha Mapinduzi ambao mmeshinda kwa kishindo. Ninawashukuru wabunge wote, ninawashukuru wanahabari wa Morogoro kwa kuendelea kuzitangaza habari za maendeleo ya nchi yetu. Ninamaliza ziara katika mkoa huu wa Morogoro nikiondoka na matumaini mapya. Na mimi nina matumaini viongozi wenzangu sasa hawataniangusha. Nilipita pale nikacheki lile soko kama limeandikwa Kingaru. Nikakuta limeandikwa, je, limeandikwa asubuhi au usiku? Limeandikwa usiku. Nilipanga lingekuwa halijaandikwa ningeenda mimi nikatafuta kibao nikaandika nikakipandisha pale, halafu wote wanaohusika leo walikuwa wanapoteza kazi. Huo ndio ukweli. Na mimi siogopi, naweza nikafyatua mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, lasi, mpaka mwenyekiti wa kijiji anaondoka. Kwa sababu wanaohitaji kazi wako wengi. Kwa hiyo ninawaomba sana katika kipindi hiki cha miaka 5 iliyobaki yangu, ninataka mambo yangu yasikwame. Na natoa wito kwa viongozi wenzangu, mjitahidi sana msikwamishe, mtakwama ninyi.
Na huu ndio ukweli na nausema ukweli hadharani. Nataka mambo yafanyike. Na ninayoyafanya haya ni kwa manufaa ya taifa letu. Tumechelewa, lazima tufike mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru tena, sitaki niendelee kuongea sana, lakini mmenipa matumaini nitakuja tena Morogoro. Kwa mwekezaji narudia, thank you very much. You have done it, and it's my hope that you are going to construct another industry, because the room is very open for you and for everybody. And Tanzania is the best place for investment. Nazungumza Kiruguru hapa ndugu zangu. Waruguru oye! Wakaguru oye! Kingaru oye! Mungu akibariki kiwanda hiki. Mungu awabariki wananchi wa Morogoro. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba wote tusimame tumshangilie kwa makofi mengi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, huku bendi yetu ya Waluguru Original ikiendelea kutumbuiza kwa wimbo ule wa Tanzania, nchi yetu ni nchi ya furaha, kwa ajili ya kumuaga Dr. John Pombe Magufuli ambaye amemaliza ziara yake ya kuzindua kiwanda cha kusafisha na kufungasha mazao hapa Morogoro.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Anaagana na viongozi katika jukwaa kuu akiwemo mbunge Mheshimiwa Babu Tale,
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua.
naibu waziri wa viwanda na biashara,
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
yuko pale mkuu wa mkoa wa Morogoro na sasa anateremka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anateremka